Kibu, kwema, dakika mbili tuzungumze ndugu yangu. Kibu, umeonyesha spirit kubwa licha ya kupata majeraha, lakini umecheza katika timu ya taifa. Niambie unajisikiaje na maamuzi yako yalikuwaje kufanya hivi?
Mi najisikia vizuri na namshukuru Mungu mpaka sasa hivi maendeleo yangu mi ni mazuri. Kwa hiyo tunaendelea kupambania taifa letu.
Ulikuwaje mchezo wenu dhidi ya Niger kule Benin?
Ulikuwa mzuri, sisi tumeshukuru Mungu tumepata pointi moja. Japo mchezo ulikuwa mgumu, lakini inshallah ngoja tukapambania hapa nyumbani mechi na Algeria tarehe 8.
Nikushukuru Kibu.
Asante sana.
Yes, taifa.
Kwetu ulikuwa ni mchezo mzuri na ukizingatia ndo katika kundi letu ni mchezo wetu wa kwanza. Kwa hiyo kupata alama moja ugenini si haba, nafikiri tutajipanga katika game zetu ya nyumbani ambayo inafuata.
Benin kuna mashabiki wengi sana wa soka kule. Nyinyi mlikuwa mnajisikiaje kuwa uwanjani? Lakini kuna wakati tulikuwa tukiona mkimfuata pia mwamuzi kama kutoridhishwa na maamuzi yake.
Kweli mwamuzi na tokea mchezo unaanza kama vile hakuwa upande wetu, lakini kwa sababu si wachezaji ambao tayari tuna experience na mashindano makubwa hasa michezo hii ya Kiafrika, kwa hiyo tunajua ni jinsi gani pia kubalance, kuongea na mwamuzi kuhakikisha kwamba kila kitu kinaenda vizuri. Lakini kingine kwa upande wa Benin nafikiri mara mwisho tupata matokeo mazuri ya Taifa Stars, tulishinda pale. Kwa hiyo tulienda kwa confidence kuhakikisha kwamba tunapata matokeo mengine mazuri.
Nikuulize swali ambalo la kizushi. Kuna mchezaji anaitwa Victoria Adebayo. Kipindi unaingia Zimbwe ulikuwa una target nini kwake yeye? Tuliona pia mkiwa mna battle kuna wakati mwingine, lakini ukiwini pia mipira kutoka kwake.
Ni mchezaji mzuri, lakini kama ulivyoona sisi kama timu Taifa Stars nafikiri pia katika vikao vyetu tuliweza kuweka mkakati kwamba tuweze kufanya sababu wachezaji wote wazuri wao mwalimu alituelekeza. Kwa hiyo tuliweka mkakati mzuri kwa ajili ya kuwazuia timu nzima ya Niger.
Bila shaka kuna mchezo unaofuata dhidi ya Algeria. Tunategemea pia ushindi hapa nyumbani bila shaka.
Ya ushindi upo kwa sababu kama nilivyotoka kusema tumetoka katika game ya ugenini, game ilikuwa ni ngumu lakini tumepata pointi moja. Kwa hiyo tunakuja na sisi nyumbani kuhakikisha kwamba tunapata matokeo mazuri.
Nikushukuru, nikutakie kila la heri.
Hapo.
Shukran sana. Yes, bado nazungumza na Dickson Job. Dickson Job. Jobu manake neno kazi. Watu wanasema mtu wa kazi Dickson Job. Hili linakupa morali kiasi gani?
Linanipa morali kiasi kikubwa kwa sababu kwamba hata mwenye hilo jina Marehemu Babu alikuwa ni mtu ambaye ni mashuhuri sana, ni mtu wa kazi na nini. Kwa vitu kama hivyo vinazidi kuniongezea mimi hamasa kuweza kulitangaza jina lake bado.
Jobu, kuna watu wanaamini kwamba ukishakuwa beki wa kati inabidi uwe mrefu sana, tofauti na kimo ambacho unacho, lakini unapiga kazi ambazo hata watu warefu pia wanashindwa kuzifanya. Kipi kinafanya hivi kwako?
Kikubwa ni juhudi tu na kujiandaa na vile ambavyo ninavyofuata maelekezo ya mwalimu, ndio maana naweza kufanya vizuri.
Jobu, combination yako na Bakari Mwamnyeto imekuwa superb, wow performance. Kuna nini kati yenu?
Kikubwa ni maelewano, yeye anajua madhaifu yangu, mimi pia najua madhaifu yake. Kwa kila mtu kwa wakati wake anaweza kuclear madhaifu ya mwenzie, ndio maana tunaweza kufanya vizuri.
Jobu, unawaambia nini Watanzania kuelekea michezo inayofuata?
Kikubwa waje kutupa support, tunaamini tutafanya vizuri na tutapata furaha katika mchezo huo.
Nikushukuru, nikutakia safari njema.
Asante.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea, tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona, tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha hadi matendo.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma.
Simba.
Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyoshe huyu.
Wewe, wewe.